Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa PMTV? I hope uko poa hapo ulipo. Bana, kama kawaida mimi naendelea kuwashukuru nyie ambao tayari mmekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya PMTV, mmetisha sana, lakini pia kwa wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza, subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata stori zote ambazo tutakuwa tukusogezea karibu. Mimi ni jirani yako ni Kitozi, mtu ambaye anafanya anaonekana vizuri time hapa kwenye screen yako, si mwingine ni my big brother D Baisa. Sasa leo majirani kwenye stori za town nipata nafasi ya kukutana na kijana ambaye anafahamika kama Majaliwa Platnumz. Yes, ukishaona jina limeanza vizuri afu mbele likamaliziwa na Platnumz, basi ujue kuna udiamond fulani hivi. Bana, jamaa huyu yeye amepata umaarufu au ametrendi sana kupitia mitandao ya kijamii ni mara baada ya kuchora tattoo za msanii Diamond Platnumz kwenye mwili wake. Na of course miaka kadhaa nyuma aliwahi kutrendi pia kwa kuchora tattoo ya Diamond na aliweza kukutana na Diamond wakazungumza mambo kadhaa. Leo ni naye, kuna jipya ambalo limetokea. Najua utakuwa unajiuliza ni jipya gani, utapata kulifahamu hapa. My big brother, mambo vipi?
Poa brother.
Kama mwingi.
Kama kawaida.
Mbona kama kinyonge?
Kinyonge ndio, matatizo ni mengi sana.
Pole sana.
Asante.
Sawa, tuanzie hapa. Ni muda mrefu kidogo, miaka kama mitatu imepita since ulipochora tattoo ya Diamond, ukakutana naye, ukaongea. Sasa hivi mambo yamezuka mapya kabisa, nasikia matatizo yamekuwa mengi. Tuanzie hapa, tatizo ni nini? Matatizo gani ambayo yamekumba sasa hivi?
Matatizo ni kwamba nilikuwa nakaa na mjomba wangu. Mjomba wangu akanipa kazi, alivyonipa kazi, nikawa nafanya kazi. Baada ya muda kuna hela alinipa kama mshahara wangu, ila najua ni pesa yangu mimi. Umeona, ila alikuja kuchukia baada ya mimi kwenda kuchora tattoo ya Diamond ambayo nilichora mguuni. Alivyoona ile tattoo akanifukuza nyumbani kwake, akaniambia toka hapa, katafuta maisha yako sehemu nyingine. Mimi nakupambania hapa afu kuna kitu kumbe kuna vitu vingine unavyoviwaza vya kwako mwenyewe hata unishirikishi. Umeona, alafu mimi hapo kwangu mimi naishi na watu ambao wanapenda dini, sio kama wewe. Naenda kwa Diamond wako. Ikabidi mimi nitoke. Nilivyotoka kuna rafiki yangu, ni rafiki yangu wa mtandaoni anaitwa IZ Kitenge. Ndo nikawa nimempigia simu, maana tulijuana kupitia mitandao. Akaniambia nipo Buza ila nitakucheki. Umeona? Siku ile ikapita, ni kuna sehemu nilienda nikalala. Asubuhi akanipigia simu, tukakutana. Tulivyokutana akaniambia mimi naishi hapa. Umeona? Nitakachokula mimi na utakula hicho hicho, nitakachofanya mimi na utafanya hicho hicho. Kwa hiyo tunaishi na IZ. Baadaye wiki moja hivi kama wiki mbili nilikuwa naumwa, mbavu zilikuwa zinanibana sana. Umeona? IZ ni msanii kwanza. Ni msanii alikuwa ashatoa audio yake, nyimbo yake. Alipotoa nyimbo yake, ile alikuwa ameandaa project ya kushutia, akaenda akanipeleka mimi Temeke pale hospitali, nikatibiwa. Ile yake ikawa imekata. Ikabidi nirudi nyumbani, akaniambia wewe kaa tu ndugu yangu, wala usiwe na wasiwasi. Umeona? Kwa hiyo mimi namshukuru sana mshikaji. Umeona? Mpaka sasa hivi ndo mtu ambaye ananisaidia.
Ulikuwa unaishi na mjomba wako na mjomba wako pia alikupa kazi ya kufanya na kana kulipa mshahara pia. Ila mara baada ya kuchora tattoo za Diamond akakufukuza kwa kuona ni kama kitu cha kijinga na vitu kama hivyo. Tukiachana na mjomba, mzazi gani mwingine ambaye unaye hapa?
Mimi nimezaliwa na mama yangu afu niko mtoto mmoja kwa mama yangu. Mpaka kufikia masuala ya kuchora tattoo, mimi Diamond ni mtu ambaye namkubali kwa muda mrefu sana. Umeona? Na mimi kama nilikujaga Dar kwa kutamani siku moja nikutane na Diamond, kweli nilikutana naye. Umeona? Ila sikuweza kukaa na Diamond kuongea naye, ila nilikuwa na mshtuko mara ya kwanza kukutana naye Diamond. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho yani nilikuwa nafikiria kwani nilikutana na huyu mtu yuko vipi? Unaona? Kwa hiyo nilipokutana naye nilistuka, yani sikuwepo kwanza muda ule tuseme. Ndio.
Wazazi wako wako wapi?
Mamangu mimi yupo Kigoma na mjomba wangu mwingine yupo Kigoma, kuachana na mjomba ambaye yupo huko Dar. Ndio.
Taarifa za wewe kufukuzwa na mjomba wako kwa sababu ya kuchora tattoo, mama zilimfikia, lakini pia yeye alikuwa anajua kama una tattoo ya Diamond?
Mama zilimfikia. Kipindi kile nimechora tattoo za kwanza aliniambia usichore tena tattoo. Umeona? Ila mimi nikaona sasa mimi hiyo ndo njia yangu tayari na ndo kitu ninachokikubali. Umeona? Na tattoo ni kitu ambacho nakipenda kiukweli. Sasa nikaona siwezi kuchora maua au kuchora vitu gani vingine. Kwa nini simchore msanii wangu Diamond? Umeona? Nikaamua tu kuchora tattoo. Ila alivyopewa taarifa na mjomba, najua aliongea wenyewe wawili, mimi sikuwepo. Walichokiongea sikijui, ila bi mkubwa nikimpigia simu muda mwingine anakuwa hapokei, muda mwingine ananijibu vibaya yani. Umeona? Ila yote niligundua kwamba bila mimi Kupambana huko kupata chochote kitu kile, kwamba kufanya kazi nini, hawezi kunipokea mamangu. Umeona? Kwa hiyo mimi natamani sana nifanye kazi sasa hivi niweze kumsaidia mamangu na mambo mengine yaendelee.
Ina maana kuwa hamna mawasiliano mazuri wewe na mama yako kwa sababu ya tattoos ambazo unazo.
Ndio, hatuwasiliani kabisa yani.
Na unajisikiaje kutokuwasiliana na mama?
Najisikia vibaya sana kwa sababu mamangu ni tuseme, sijui nisemeje yani kuhusu mamangu. Ila niko na tattoo yake, niko na tattoo yake mamangu, kama tattoo mbili za mamangu. Umeona? Ila haya ni masuala ya familia na hili swala lingine la ushabiki. Mimi Diamond ni mtu ambaye namkubali sana. Umeona? Na mimi
Sawa. Umenigusia kuwa ulikuwa uliumwa mbavu na sijajua tatizo la mbavu kuumwa nini, kwa sababu wanasema wengine tattoos zinaweza kukuletea infection na nini kwenye mwili. Tattoo ni moja ya sababu ya wewe kuumwa kwa mbavu labda. Usilie kwanza, naweza tuongee vizuri ndugu yangu. Pole. Pole sana ndugu yangu.
Ndio hivyo, kumkubali Diamond ndio imekuwa shida kwangu kwenye familia yangu.
Unajuta labda mpaka sasa hivi?
Kwa kuchora tattoo mimi sijajuta. Kwa sababu gani? Mimi ni vitu ambavyo navipenda afu namkubali sana brother. Umeona? Ila swala la familia lilivyoingia nikaona kama iko tofauti nao. Umeona? Ila mimi ninachohitaji tu kila mtu aamini kwamba kila binadamu amezaliwa na ana njia zake alizopangiwa na Mungu kupitia. Umeona? Najua wengine hawaelewi mimi ninachopitia. Umeona? Iko hivyo. Ila mimi nashukuru.
Kuna kauli yoyote mama alikwambia ikakugusa labda ikakuumiza?
Mamangu mimi ni kabla ya kuanza kuchora tattoo nilikuwa nikipambana kwa ajili ya kumsaidia mamangu. Na kidogo nilichokuwa nakipata nilikuwa nasajili line zamani. Na kidogo nilichokuwa nakipata ndo nilikuwa nampa hicho hicho. Ila nikaona kwa kuona kuna kingine nakipata cha ziada kwenye kazi yangu. Mara unapokuwa unafanya kazi ya kusajili line, mteja akija anakulipa na mwisho wa mwezi unapewa mshahara. Nilikuwa napata kidogo na pesa mwisho wa mwezi, nikaona kwa nini nisichore tattoo afu Diamond ni mtu namkubali. Maana nikawa nachora tattoo za WCB, za Wasafi, za wasanii wa Wasafi. Umeona? Na
Na labda kwenye kuchora tattoo za wasanii wa Wasafi, kumchora tattoo Diamond, kuna kitu ambacho kwa umekilenga utakipata kwa Diamond labda?
Sikuwahi kufikiria kitu kama hicho. Ila nilichokuwa natamani mimi tu nimfikie Diamond kama nilivyomfikia mara ya kwanza, nimwambie brother mimi nakukubali, ajue kama mimi namkubali. Umeona? Ila ile swala lingine sijui hata yani sijui limekujaje yani. Umeona? Eh. Na changamoto kubwa kwangu sasa hivi ninavyoongea hivi watu wanajua kwamba naongea ili Diamond ampe hela, sijui afanye hivi. Haiko hivyo hata. Ila mimi namuomba tu kama inawezekana mimi nipate kazi ili niweze kumsaidia mamangu. Umeona? Kwa sababu mimi nakuwa kama kituko mtaani. Nakuwa sitembei, nashinda nyumbani, alafu mazingira haya mimi sina hela sasa hivi, alafu kazi sifanyi.
Ombi lako kubwa ni Diamond akupe kazi.
Yaani ikiwezekana uongozi wote wa Wasafi WCB waniangalie, wanisaidie ili niweze kufanya mambo yangu mengine ya msingi. Yeah.
Ni kazi gani unahisi Diamond akupe unaweza kufanya?
Diamond ana vitu vingi sana vya kufanya. Umeona? Kwa hiyo hawezi kukosa nafasi ya kunipa mimi kama mdogo wake.
Sawa. Nimeangalia mkono wako wa kulia huo, una tattoo majina ya wasanii wa WCB. Naona hapo kuna Diamondplatnumz mwenyewe, kuna Queen Darleen, kuna Romy Jons ambaye ni DJ, kuna Rayvanny, kuna Lava Lava, Mbosso, Zuchu na Wasafi Family kama sijakosea sana. Yes, Wasafi for Life. Kuna Rayvanny pia ametoka Wasafi pale, lakini pia kuna Harmonize yupo eh? Yes, Harmonize yupo. Kwa nini Harmonize yupo kwenye list?
Hii hapa nilikuja kuchora tattoo tayari Harmonize ashatoka. Kwa hiyo mtu kashatoka basi hayupo tena. Umeona? Ila siwezi kuja kusema kwamba msanii ametoka WCB sasa hivi nifute tattoo. Umeona? Na kitu kingine kwamba mjomba aliniambia ukitaka kuishi hapa kwangu kafute hayo tattoo yako afu rudi hapa. Kaona inawezekana haijapangwa mimi kuendelea kuishi na mjomba, kuna watu wengine nitakutana nao tu, wengine nitaishi nao na nitafanya maisha yangu. Umeona?
Huu ni mkono wako wa kushoto, lakini pia naona kuna kama kuna list, sijui ni list ya nini.
Hiyo ni 4 EP ya Diamond Platnumz.
4 EP ya Diamond, nyimbo zote ambazo ameimba kwenye EP yake umeziandika hapa.
Zote ziko hapa na kuna jina la mama yake Diamond, Mama Dangote. Kuna Wasafi TV na Wasafi FM.
Kwenye mkono pia kuna Wasafi TV kama ambavyo unaweza kutazama. Hii ni Wasafi TV, lakini pia huku ni Wasafi FM. Bro, na kwenye shati, labda ndani ya shati kuna tattoo yote pia Diamond.
Kuna tattoo za Diamond nimeandika jina na nimechora picha yake. Na ile picha nyingine ipo mguuni.
Tunaweza tukaiona kama hautojali picha ya Diamond kwenye mwili wake. Bro, kwa jinsi ambavyo mimi nafahamu tattoo, ananiambia tattoo zinauma sana, lakini wewe una ujasiri wa kuchora tattoo za mtu kwenye mwili wako wote. Bana, kama ambavyo unaweza kutazama, hii ni sura ya picha ya Diamond Platnumz. Ipo kwenye kifua chake, lakini pia huku kuna maandishi thank you ya hii ni ya mama. Mama na Amina amemshukuru kama mama na familia yake. Hapa kwenye kifua kama ambavyo unaweza kutazama kuna jina la msanii Diamond, imeandikwa Diamond Platnumz. Yes, tattoo ni nyingi sana kuhusiana na msanii Diamond. Hivi huwa haziumi wakati unachora?
Tattoo inauma, ila ni kitu ambacho unajua ukiwa unafanya kitu kwa mapenzi hakiumizi. Yeah.
Na haujutii kitu chochote mpaka sasa hivi?
Siwezi kujutia kwa sababu mimi ndo njia yangu niliyoandikiwa na Mungu. Na yaani siwezi kujutia kama mtu asije akafikiria kwamba bado atajutia baadaye nini, hamna kitu kama hicho.
Una lipi la kuiambia familia yako sasa hivi kama inakutazama?
Mimi cha kuambia tu anisamehe mjomba, pia aweze kuongea na mama yangu.
Sawa, lakini pia ni miaka imepita tangu umekutana na Diamond. Ni kitu gani sasa hivi unamwambia kama upata nafasi ya kukutana naye, kama atakupigia simu uongee naye, kitu gani ambacho utamwambia?
Mimi kikubwa nachomuomba kwanza ni muone yani. Mimi kusema kweli sijakaa na Diamond hivi nikae naye niongee naye kitu. Yaani ile ilitokea tu ila sikuwepo yani kwenye kitu kile yani. Nilikuwa nimepagawa vibaya sana. Ndio.
Kwanza unakutana naye ulipagawa eh.
Ndio, yani sijui nisemeje yani. Yaani kuna kitu niliona kama kimenishukia hivi. Yaani sijui nisemeje yani.
Unalia ndugu yangu, ulimkumbatia pale.
Sikuamini kukutana naye Diamond mara ya kwanza. Sikuamini na sijawahi kuamini hata. Japo picha zipo nini video ipo, ila sijawahi kuamini kama nimekutana naye.
Kuna process zote ulizifanya kwenye kutafuta labda uongozi wake, watu wake wa karibu na kuongea naye?
Uongozi nimewatafuta, ila mimi simu yangu inanisumbua sana. Inanisumbua, kuna mara inazima nini, kwa hiyo hata mtu akikupigia muda mwingine hakupati.
Sawa, sasa hivi una uhitaji wa kazi kama ambavyo unasema hapa unatamani Diamond akusaidie na vitu kama hivyo. Tukiachana na Diamond, kuna mtu yote ambaye unatamani akusaidie kazi labda, kwa sababu naamini kuna watu wengi wanampenda Diamond, kuna mafani pia kama wewe wa Diamond, unatamani labda nao wakusaidie au wewe focus yako ni kwa Diamond?
Mimi kila shabiki mwenzangu wa Diamond ambaye yuko hapa Tanzania na yupo nje ambaye anaweza kunisaidia mimi nitamshukuru. Kwa sababu sasa hivi kazi sina, naishi maisha magumu sana sasa hivi. Yaani yoyote yule ambaye ataweza kujitokeza kunisaidia, kunipa kazi nini, nitamshukuru sana. Kwa sababu mashabiki wa Diamond tupo wengi sana. Yeah.
Wewe hauombi hela, wewe unaomba kazi.
Yaani hela mtu anaweza kukupa hela sasa hivi hapa kama nilivyopewa mimi hela mara ya kwanza. Alafu nilikuwa niko mdogo sana, niko na akili za kitoto. Kwa hiyo ukipewa hela, yaani hela unapokuwa nayo unaitamani tu kutumia. Umeona? Na mimi nilipopewa hela nilienda nikafungua biashara. Ila kwa bahati mbaya nikawa sina uzoefu na biashara, ikawa imepotea.
Basi sawa, neno lolote pia kwa Mama Dangote labda, kwa sababu naye yupo kwenye mkono wako.
Mama Dangote mimi namshukuru sana kwa kutuletea Diamond. Kwa mimi kama Majaliwa Platnumz namkubali sana mtoto wako. Pia nahitaji niangalie ili niweze kurudi kwa familia yangu tuwe na maelewano na niweze kupata kazi ya kumsaidia mama yangu vile vile. Kwa sababu mimi ananitegemea, unaona, na kazi nilizokuwa nafanya zamani sasa hivi siwezi kuzifanya kwa sababu yaani sijui nisemeje yani. Ila mimi nakuomba tu mama yangu, chochote mtakachokunifanyia mimi nitashukuru sana.
Bana, Basi sawa, huyu alikuwa ni Majaliwa Platnumz, kijana ambaye amechora tattoo za Diamond kwenye mwili wake mzima. Imagine mshikaji amechora EP ya Diamond kwenye mkono wake, nyimbo ambazo Diamond ameziimba kwenye ile 4, yeye ameziweka kwenye mkono wake. Lakini pia kama ambavyo tunafahamu Diamond ni mmiliki wa Wasafi TV, kwenye mkono wake wa kushoto kuna Wasafi TV, wa kulia kuna Wasafi FM. Lakini pia kitu ambacho anakitaka sasa hivi ni kukutana na Diamond aweze kumsikiliza na vitu kama hivyo. Lakini pia jamani, ni mtengenezaji dread kama ambavyo unaweza kumsikia hapo, yeye hataki pesa. Yeye atakwambia tu vitu ambavyo anavihitaji ili uweze kumsaidia kama unataka kumsaidia na vitu kama hivyo. Bana, hii ni PMTV. Mimi nikushukuru ambaye ulikuwa unatufuatilia tangu mwanzo, lakini pia kitu ambacho nakukumbusha ni kusubscribe hapo chini na kwenda pia kwenye Instagram account yetu na kutufollow ili wa kwanza kupata mastori mob ambayo tutakuwa tukiwasogezea time. Mimi naitwa Nick Tozi, mtu ambaye anafanya umetuona mimi na ndugu yangu Majaliwa ni D Baisa. Until next time. Bye bye.